Tupo kwenye birthday ya mtoto Amara, mtoto wa Marioo pamoja na Kajala, na uzuri kwamba Mrs. Key Hamisa Mobetto, mrembo wa misimu yote, yuko hapa. Mambo vipi?
Poa.
Kwanza umependeza sana.
Asante.
Hebu niambie jinsi ambavyo ulipokea mwaliko na jinsi ambavyo umeitikia wito na mwaliko na ulivyofika hapa eneo la tukio. Furaha yako ikoje na nini kimekufurahisha?
Na furaha sana kwa sababu Paula ndo kapata mtoto wa kwanza, a baby girl na Marioo. Kwa hiyo we are very happy. Nilipopokea mwaliko nilifurahi sana na nikaja hapa kwa sababu sisi kama familia yani. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kimekufurahisha baada ya kufika na kuanza kuyaona matukio yakiwa yanaendelea?
Kila kitu. Kuanzia mapambo, kuanzia wazazi, kila kitu kimenifurahisha yani.
Neno lako, kwa sababu upo na experience kwenye ndoa sasa, ni mama kwa maana ya mke halali kabisa wa Aziz Ki namba 10 ya Dar es Salaam Young Africa ambaye anafanya vizuri. Neno lako kwa Paula pamoja na Marioo, kama wanataka kuingia kwenye ndoa, ni vitu gani vya muhimu sana kuzingatia ambavyo ulizingatia wewe na ukaingia kwenye ndoa ambayo imeacha historia kubwa kwenye mitaa yote na watu wanaendelea kusifia kwamba ilikuwa kimya, ulipolipuka tu jambo likaenda moja kwa moja kwenye ndoa ambayo iko kwenye nafasi kubwa sana East Africa?
Nadhani ni kumkabidhi tu Mungu. Yaani kuomba tu baraka kwa Mwenyezi Mungu, muomba Mungu na kumkabidhi Mwenyezi Mungu ndoa yao katika wakati ukifika na penzi lao, yeah, that's all.
Hamisa, uko vizuri na watu wanasema Hamisa kama sio mama, yani kama ni binti wa miaka 18.
Alright. Na kama tulivyosema, hii ni familia ya kistaa jamani, na kama tunavyomjua bibi yake Amara ni star mwenyewe, ameomba kuja
Ni vitu gani ambavyo unatumia katika kujitunza wewe kama mwanamke na kuwa mwanamke bora na mrembo wa muda wote?
Nadhani tu ni genetics.
kabla ya kingine chochote.
Nadhani tu ni genes naweza nikasema kwa sababu yani kwetu ndo tuko hivyo. Yeah, kuanzia bibi yangu, mama yangu.
DJ, sijui kama uko sawa.
Kwa hiyo yeah. Yes.
Maji hufuata mkondo.
Exactly.
Na watu wakawa wanajiuliza hapa, Hamisa mara nyingi ukimuona huwa anakuwa na mume wake, mbona leo Aziz Ki hajakuwepo hapa?
Yuko na niliu, yuko na team.
Yuko na Yanga kwa maandalizi ya mechi nyingine.
Yes. Yes.
Na ni kitu gani kizuri ambacho unatamani kukisema leo kwenye pati hii ambayo labda hakijatokea unatamani kukiona, au ni kitu gani ambacho umekiona kimekufurahisha, na ni wasanii gani ambao umewaona na marafiki gani ambao umekutana nao ambao pia wameendelea kukupa happy ya kutosha ukiwa hapa?
Nimefurahi kuwaona watu wote ambao wamefika, wameitikia wito. Nimefurahi kuwaona wazazi wa Paula, nimefurahi kuona pia nini Paula na Marioo. Yes, nimefurahi kila kitu yani, mpaka chakula.
Kama ulipata bahati ya kuzungumza na bibi kwa maana ya bibi wa Amara, mama yake na Paula, mlizungumza nini kuhusiana na hii party siku ya leo ambacho unasema imekuwa alama kwenye party hii?
Yani sisi tunazungumziaga vitu tu vingi na ni jambo la kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu ambacho kimepangwa kimekuwa hivyo. Yes.
Kivazi chako ni cha tofauti sana. Natamani kujua designer ni nani na gharama zake zimegharimu kama shilingi ngapi.
Tumeshona dukani kwangu Mobetto Styles, yeah.
Hongera Mobetto kwa kuendelea kujitunza, hongera kwa ndoa yako, hongera kwa kila kitu ambacho kinakufanya kuendelea kuwa babu kubwa, kuwa juu.
Asante sana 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 sana.
Bwana, ni Hamisa Mobetto, mmoja kati ya warembo wa Tanzania ambao tunajivunia kwa maana ya muonekano, tunajivunia kwa maana katuheshimisha kutoka Nigeria mpaka Bongo Tanzania, na ndivyo ambavyo imekuwa. Una swali?
Swali langu la mwisho kwako Hamisa, umejisikiaje kuona Harmonize na Kajala wakicheza kwa pamoja na stories zinadai kuwa penzi limerudi shatashata kama mwanzo?
Sisi kwa sababu ni watu ambao tunawapenda sana wote wawili, kwa hiyo tumefurahi. Tumefurahi kuwaona wanacheza muziki, yeah.
Na furaha yako ilikuwaje? Kwa sababu kuna muda wakawa wanaimba pamoja Harmonize na Kajala.
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana. Bye.
Hebu weka neno lako hapo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya Pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.